Angalia, unakwenda kumwambia yule mtu, bwana, mimi nilikusengenya, mimi nilichukua 200 yako, chukua, mimi nilikutengenezea uzushi fulani, unaufahamu uzushi ule? Alafu kisha baada ya hapo sasa ndio uombe msamaha. Amir Mu'minin anatuambia simama hata saa 8 za usiku, simama swali, sema istighfaru milioni 100, Mwenyezi Mungu hatakusamehe mpaka uhakikishe umemrudishia yule, umeenda kumuomba msamaha mwenyewe. Unajua ni kwa nini Mtume anaomba maghfira mara 70,000 na wakati ameshasifiwa kwamba yeye hana madhambi, ameshasifiwa yeye ana maadili ya hali ya juu. Lakini usilale wala usikae ukapumzika, lakini lazima useme astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Mwenyezi Mungu atafungua milango mingi sana ya riziki na neema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wanafunzi wenzangu, kwanza kabisa nakusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tumekutana tena katika mwendelezo wetu wa mada za namna ya kuilea na kuirekebisha nafsi. Katika kipindi kilichopita tulikuwa na mada inayosema misingi ya ufaulu katika maisha ya mwanadamu, lakini kwa mitazamo ya Kiislamu kwa upande na vile vile kwa mtazamo wa kisaikolojia. Kwa kukukumbusheni haraka haraka mambo ambayo tuliyasoma, ni muhimu sana kuyazingatia. Misingi ambayo tuliisoma katika upande wa Uislamu ilikuwa ni mitatu, lakini nikasema kwamba misingi hiyo si mitatu tu, isipokuwa nimechagua. Msingi wa kwanza tulisema ni imani takwa, imani na takwa. Lakini pili, amali njema na maadili. Tatu, subra na nini? Subra pamoja na tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wanasaikolojia wenyewe wakawa wamekuja ni misingi minne, ambayo misingi hiyo ni misingi hiyo hiyo ya Kiislamu, lakini wao wana mtazamo wa namna yao. Wakasema kuna msingi wa kwanza ni goal setting, ambao ni kuweka malengo, hakuna maisha bila malengo. Lakini pili wakasema ni discipline, self discipline, ambayo ni nidhamu ya binafsi. Bila maadili huwezi, au bila ya nidhamu huwezi kufaulu. Lakini tatu wakasema ni growth mindset, yani mtazamo wa kukua. Mtu anakuwa daima anajitazama, anakuwa, anajifunza, anaendelea kujifunza, anakuacha kukata tamaa. Lakini nne tukasema kwamba ni emotion intelligence, akili ya kihisia, ambayo hiyo akili ya kihisia ni nguvu kubwa sana kwa mwanadamu, kwa sababu ndio nguvu inaweza ikamzuia kujizuia na tamaa, kwa sababu ukiwa na tamaa unaweza usifaulu, ukiwa na hasira huwezi kufaulu, ukiwa na chuki huwezi kufaulu, ukiwa na tabia za ajabu ajabu huwezi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nini? Na kitu kinaitwa emotion intelligence, yani una udhibiti wa hisia zako, unaweza ukazikamata vizuri. Haya ndiyo mambo ambayo tuliyaona katika darasa letu. Lakini kama mtakuwa mlikuwa na mimi, Kiswahili hicho? Kama tulikuwa pamoja, nilisema neno hili na ninapenda kulikumbusha tena.
Nilisema kwamba misingi ya ufaulu ni mipana sana, isipokuwa si tumeteua baadhi yake. Sasa leo katika misingi hiyo nataka niongeze msingi mmoja huu ambao ni kwa mtazamo wa Uislamu kwa ujumla, lakini mtazamo huo huo hata wanasaikolojia wameukubali. Ni mtazamo wa istighfar. Istighfar ni moja katika misingi muhimu sana. Ukitaka kufaulu ni lazima uwe na kitu kinaitwa istighfar. Kwa lugha hizi, kwa lugha zetu za Kiswahili, kwamba tunaposema istighfar tuna maana kwamba ni kuomba msamaha, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutaangalia maana yake ya kisomi zaidi, ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo moja katika misingi inayoweza kukufaulisha wewe katika maisha ni kuomba istighfar, ni kuomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu moja, kuna mzigo mkubwa sana wa madhambi ukiubeba. Haya madhambi ni vitu ambavyo vinaweza vikakupunguzia ufaulu. Ukiwa umebeba madhambi ujue huwezi kufaulu katika maisha, kwa sababu yale madhambi ni sawasawa na mzigo umeubeba, mzigo mkubwa sana. Na hata nyinyi nitakukumbusheni baadaye, tutaangalia kama mnaisoma dua Kumail, kama mnaisoma dua Kumail, mtamwona Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema, Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu niqam, Allahumma ighfir li dhunuba allati tanzilu albala, Allahumma ighfir li kulla dhunubi allati tughayyiru ni'am. Unajua maana zake hizi? Kwa maana Mwenyezi Mungu unaomba unisamehe madhambi ambayo madhambi haya ni sababu ya kuniletea matatizo na balaa. Unisamehe madhambi ambayo ni sababu ya kunizibia na kufunga milango ya riziki na neema na kufunga milango ya ufaulu. Inshallah tutakuja kuangalia huko mbele kwa upana zaidi. Lakini nimetanguliza aya, na hii ndio aya msingi. Aya hii ni msingi, ipo katika surati Nuh aya ya 10 mpaka 13 ambayo nimeisoma hapa mbele yenu, lakini nataka tuifasiri na aya hii iwe ni msingi wetu leo, tufahamu ni jinsi gani kuomba msamaha kunaweza kukakusaidia ukafaulu. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, au muombeni Mola wenu msamaha, kwa sababu yeye ndiyo mwingi wa kusamehe. Lakini sio kusamehe tu ukabaki ni msamaha kama msamaha mweupe tu. La, msamaha ule unakuja na faida. Yursilu samaa alaikum midrara. Mwenyezi Mungu atakachokifanya yeye kwa sababu ya kukusamehe kwako, atakuwekea baraka, atafungua mbingu na ardhi zitaweza kuweka baraka nyingi tele tele. Lakini aya inaendelea inasema, wayumdidukum biamwalin wa banin, na mtapata vile vile nini? Mwenyezi Mungu atakujazieni mali na watoto, vitu ambavyo watu tunavitamani, tunavipenda, tunapenda mali, tunapenda watoto. Mtu akiwa na watoto anajifakharisha mno. Mtu akipata watoto, akipata mali, anajiona amefaulu, amefanikiwa, na ni kweli ni mafanikio. Lakini wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atakupeni maisha duniani na akhera. Atakupeni mabustani, atakupeni pepo, atakufungulieni mito. Lakini hizi ni kwa maana za kimajazi. Inshallah tuwe pamoja ili mradi tuweze tukafanya nini? Tukalielewa hili swala. Tumesema istighfar ni moja katika misingi ya nini? Ya kufaulu. Istighfari ni moja katika misingi ya kufaulu katika maisha. Ni nini maana ya istighfari hasa? Maanake tunaweza tukawa tunaisema istighfari tukaiona kwa ile lugha tuliyotafsiri kwa Kiswahili. Lugha tuliyofasiri kwa Kiswahili tumefasiri vipi? Tumesema kwamba ni kuomba msamaha. Ni kuomba Msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni kutaka maghfira. Lakini tuangalie maana ya kitaalamu ambayo maana hii anatufundisha Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Amirul Mu'minin anasemaje? Amirul Mu'minin, kuna kisa kimoja alimkuta bwana mmoja anasema astaghfirullah, baada ya kuwa ameshafanya madhambi makubwa sana, ameshamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anasema astaghfirullah, astaghfirullah, kawaudhi watu huko, kawasumbua watu, kachukua vitu vya watu, alafu amekwenda pembeni anasema astaghfirullah. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salamu akamsikia. Baada ya kumsikia akamwambia, waihak, ewe ole wako, ataarifu maana al-istighfar? Ama hivi unajua kweli maana ya istighfari wewe? Sasa mimi nakwenda kukufasirieni kwa Kiswahili. Angalia maneno aliyosema Amirul Mu'minin. Akasema maana al-istighfar ni kutambua kosa, namba moja, lakini pili kujuta, tatu kurudisha haki za watu, nne kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa umerudisha haki za watu, tano kujirekebisha, usirudi tena kule ulikokuwa, usirudie tena lile dhambi. Lakini vile vile sita, Amir al-Mu'minin akasema ni kutekeleza faradhi zote, ibada zote ambazo zimekupita wewe hukuzitenda, swala, saumu, haji, lazima uzitekeleze hizi saumu, ibada zote ambazo umefanya nini, kiasi kwa kwamba utazitekeleza zile ibada kiasi kwa kwamba mwili wako upate maumivu na upate tabu kwa sababu ya ile taa na utiifu uliokupita. Angalia maana hizi, subhanallah, maana nzito kweli kweli. Ni maana ambazo sisi wengi sana katika maisha yetu huwa hatuzioni hizo. Tunajua tu ukimkorofisha mtu, ukimsengenya mtu, ukimsema mtu, basi ujue kwamba utasema tu peke yako pembeni astaghfirullah. La, Amir al-Mu'minin anasema hapana, hiyo sio istighfar. Kwanza istighfari ulitambue kosa lako, ujijue kwamba mimi nimekosea. Lakini pili, ujute, uumie ndani ya moyo wako kwamba mimi nimeharibu kweli, kwa nini nimefanya hivi? Lakini tatu, kama ulichukua pesa 200 za watu, hakikisha 200 zile unamrudishia mwenyewe. Kama ulimsengenya mtu au kama ulimfanyia mtu ubaya wa aina yoyote ile, au ulimzushia au ukamtengenezea kashfa za namna yoyote, basi hakikisha kwanza unakwenda kumwambia yule mtu. Angalia, unakwenda kumwambia yule mtu, bwana, mimi nilikusengenya, mimi nilichukua 200 yako, chukua, mimi nilikutengenezea uzushi fulani, unaufahamu uzushi ule. Alafu kisha baada ya hapo sasa ndio uombe msamaha. Amirul Mu'minin anatuambia useme astaghfirullah. Lakini bado zaidi ya hapo ujirekebishe. Lakini vile vile namba 6 na ya mwisho, kwamba lazima uhakikishe kama ulikuwa hauswali, hakikisha unafanya qadha, unazilipa zile swala. Hakikisha kama hukwenda hija, basi zirudishe zile hija, uende ukahiji kama mali bado unayo. Lakini vile vile kuna ibada nyingi sana ambazo ni za wajibu, ni za lazima. Kuna kama vile kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa jua, ni ibada tunaziona si tunazidharau, lakini ni ibada za muhimu sana na ni za wajibu. Pindi utakapogundua kwamba mwezi umekamatwa au jua limekamatwa, basi ni lazima wewe ufanye nini? Uswali. Lazima uswali salati al-khawf. Hii ndiyo maana ya nini? Hii ndiyo maana halisi inayotakiwa sisi tuifahamu kwamba hii ndiyo maana ya istighfar. Lakini baada ya kuielewa maana hii ya istighfar kwa ujumla wake, kwamba tumeelewa ni kutambua makosa yako, ni kujuta, ni kurudisha haki za watu, lakini vile vile kuomba msamaha na kujirekebisha, kutokurudia tena, lakini kulipa faradhi zote ambazo zilikupita. Sasa swali linakuja hapa tukishasema hivi, na swali hili ni muhimu sana, lazima kama wewe unanisikiliza vizuri, swali hili utajiuliza tu. Shekhe amesema istighfar kwamba ukifanya makosa ndio unakwenda kuomba msamaha, lakini sasa bado istighfar vile vile imekuwa tena ni sehemu Ya mafanikio na ufaulu. Sasa swali linaweza likatengenezeka katika vichwa vyenu. Swali likatengenezeka vipi? Ikasema, je, istighfaru ni baada ya dhambi tu? Au ukajiuliza swali, je, istighfari ni kwa wenye madhambi tu peke yake? Umeona eh? Lakini jawabu sisi tutalipata hapa. Istighfar si kwa sababu ya watu wenye madhambi tu. Ni kweli imewekwa kwa ajili ya watu wenye madhambi, lakini hata wewe ambaye hauna madhambi na haujatenda dhambi lolote, ni lazima ubaki katika position ya istighfar. Uhakikishe katika maisha yako unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, kama anavyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa hana dhambi taban, mpaka Qur'ani utapofungua surati Al-Fatih aya ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya tatu. Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume Muhammad, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Maneno haya unajua yanamaanisha nini? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, sisi tumekufungua wewe, tumekufungulia mlango wa ushindi, tumekufungulia mlango wa ufaulu. Lengo ni nini? Kwa nini tumekufungulia mlango wa ufaulu? Anasema liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amekufungulia mlango huu ili aweze kukusamehe madhambi yaliyotangulia na yatakayochelewa, lakini vile vile iwe ni sababu wayutimma ni'matahu alaik, na Mwenyezi Mungu aweze kuzitimisha zile neema zake kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile wayahdiyaka siratan mustaqima, aweze akakufanyaje Mwenyezi Mungu? Aweze akakufungua, akakuongoza wewe katika njia iliyokuwa sahihi, lakini akulinde, akuokoe na akuweze kukufanya wewe ni mtukufu. Unaposoma aya hizi tulizozinukuu sasa hivi, unaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Mwenyezi Mungu alimfungua. Kule kumfungua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ni kumwandaa, ni maandalizi ya usafi, sio kama wanavyodhania baadhi yao, ni maandalizi ya usafi. Yaani Mtume alikuwa ni msafi, kwa sababu msafi ndio mwenye mafanikio. Mchafu huwa mara nyingi anakosa nini? Anakosa mafanikio. Na vile vile msafi, kwa sababu saa zote na wakati wote huwa anaishi katika nini? Katika msamaha, anaishi katika usafi wa kutokuwa na nini? Na madhambi, na ndio neema za Mwenyezi Mungu zinaweza zikatimia kwake. Sasa aya hii zinatufunza na zinatuonyesha wazi kwamba istighfar haina maana kwamba ni lazima wewe uwe na madhambi tu. Sahihi uwe na madhambi, lazima umuombe Mungu kwa sababu umebeba mzigo mkubwa. Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza maneno haya, ambaye alikuwa hana madhambi mtume huyu. Anasema, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilaihi fi yaumi akthar min 70 marra. Angalia maneno haya, anasema wallahi, mimi huwa namuomba Mwenyezi Mungu msamaha kila siku, si chini ya mara 70, si chini ya mara 70. Huyu ni mtume wa Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amemfungua, hana madhambi, ambaye ukisema uangalie tabia zake, innaka la ala khuluqin adhim, kimaadili amekamilika. Na hii ni moja ya misingi ya nini? Kiucha Mungu amekamilika, lakini anaomba msamaha kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu istighfar na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi sana, kuna faida kubwa mno. Na ndio maana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, kwa kuunga aya hizi za Qur'ani na kumuunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia maneno aliyoyasema kuonyesha istighfari si ya watu wenye dhambi tu peke yake. Akasema al-istighfaru darajatul illiyin, Istighfar darajatul illiyin, yani kuomba msamaha ni daraja la watu wacha Mungu, watu wa daraja la juu sana, watu wa daraja la juu kama vile mitume. Mtume anaomba maghfira mara 70,000, na wakati ameshasifiwa kwamba yeye hana madhambi, ameshasifiwa yeye ana maadili ya hali ya juu. Kwa hiyo hii inatuonyesha ni nini? Inatuonyesha kwamba siku zote fahamu, istighfari ni muhimu sana katika maisha. Jizoeshe sana kufanya istighfar. Hata kama mtu amekuudhi kwa upande wa pili, wewe jiweke kwenye position ya kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, hata kama yeye ndo kakuchokoza. Lakini usilale wala usikae ukapumzika, lakini lazima useme astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Mwenyezi Mungu atafungua milango mingi sana ya riziki na neema, kwa sababu ibada ya istighfar si kwa sababu ya nini, ya watu wenye madhambi tu, bali ni kwa sababu ya kuongeza faida. Ala kule hali, hebu twende tukaangalie salu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Tuangalie, kuna swali hapa mimi nimelitengeneza. Swali hili linasema ni upi mtazamo wa hawa wanasaikolojia? Yaani wanasaikolojia na wenyewe wa Kiislamu tabani, siku zote sisi tunaongelea wanasaikolojia wale waliofanya buhuthi za Kiislamu. Wao wanasemaje kuhusiana na saikolojia hii ya istighfar? Wao wanasema wanasaikolojia wakati wanaisoma hii aya tukufu tuloisoma baada ya sio muda mrefu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa baninan wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wanapoisoma aya hii tumeshaifasiri wote kwa pamoja, lakini wao wanapoisoma aya hii wanaisema hivi, wanasema mwanadamu yoyote anapofanya madhambi, lakini vile vile anapokuwa yupo katika maisha magumu, yani pengine pesa hana, pengine amelima kilimo lakini mvua hazinyeshi, lakini kuna mwingine amekosa watoto, kuna mwingine amekosa yani amekosa mazingira yake yale, yamekosa amani, yamekosa nini? Amani na utulivu. Basi mtu huyu huwa anakuwa ni kama vile amebeba nini? Amebeba mzigo mkubwa sana katika moyo wake. Yani wenyewe wanasema mtu huyu mara nyingi sana, hata kama hajafanya dhambi, iwe amefanya dhambi au hajafanya dhambi, huwa anaweza akafikia daraja la kuwa na psychological disorders, yani yale maradhi ya kisaikolojia. Anaweza akafikia huko akawa na maradhi fulani ya kisaikolojia. Sasa ili yatoke yale, yani haya maradhi ya kisaikolojia tunayoyasema hapa, tunakusudia nini? Tunakusudia zile stress, msongo wa mawazo, tunakusudia hofu ya kupitiliza kiasi, anxieties wanaita, au depression, hofu ya iliyozidi. Lakini kuna ile wanaita guilt, ambao inakuwa ni mtu anajihisi hatia kwa sababu kafanya kosa, anajihisi hatia. Yale ni matatizo ambayo yanaweza kukufikisha we mahala ukawa na maradhi ya kisaikolojia. Au mtu akawa na fikra finyu, ile fixed mind, akawa na nini? Fixed mindset akawa nayo, yani fikra zake ni potofu, zimefinyika kweli, hana upana wa fikra. Sasa mtu kama huyu akiwa na hali kama hii, anaweza kufikia akawa na matatizo ya kisaikolojia. Sasa dawa yake ni nini? Awe amefanya dhambi au hajafanya dhambi, dawa yake wanasema afanye istighfar, awe ni mwingi wa istighfar. Na ndio maana utakuta tunapewa idadi maalum ya kufanya istighfar kwa siku, pengine ufanye 100 ukiweza, kwa siku ufanye 1000 ukiweza, ufanye 5000 ukiweza. Hizi zinapunguza aina fulani ya hatia, unajihisi wewe una hatia hata kama hujakosea. Kuna wakati mtu anajihisi ana hatia, hajakosea lakini anajihisi ana nini? Ana hatia. Kuna mtu nimeshawahi kumuona mimi ameshindwa kumsaidia ndugu yake tu, kashindwa kumsaidia ndugu yake tu shilingi 10,000 na anaumia kweli kweli na ana njaa.
Basi ndugu yake alivyoondoka pale akajihisi ana hatia kwamba mimi nimeshindwa kumsaidia yule mtu. Sasa haya matatizo yakiendelea sana inakuwa ni tatizo la kisaikolojia. Sasa dawa yake ni nini? Wanasaikolojia wanasema matatizo kama haya huwa yanatolewa na istighfar. Ukiwa na istighfar utatolewa. Mfano, wakasema wenyewe wanaita kwamba kuna uponyaji wa kihisia. Utapofanya istighfar unakuwa kitu kinakuja uponyaji wa hisia, hisia zako zinatulia, zinapona. Wenyewe wanaita emotional healing. Umeona eh? Yaani hii inaondoa ile hatia kama umefanya kosa au umeshindwa kutekeleza wajibu fulani, ukawa unajihisi unajilaumu mwenyewe, unajihisi una hatia kubwa sana. Basi wewe sema tu astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, astaghfirullah, astaghfirullah, kwa uchache mara tatu iseme, utaona ile hali inaondoa hali ile. Ukiwa na msongo wa mawazo mkubwa, stress hizo ukiwa nao, au ukiwa na anxiety au hofu, umejikuta una hofu kubwa sana, iwe umefanya dhambi au hofu nyingine inakuja bila ya kufanya dhambi, basi ukiwa hivyo, basi wewe sema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, astaghfirullah rabbi, utaona ile hali inafanya nini? Inapungua, inaondoka. Lakini wenyewe wanasema vile vile inarekebisha hata fikra. Kuna wakati unakuwa umekaa peke yako au umekaa na wenzako, lakini una fikra potofu sana, una fikra mbaya mno ambazo wanaziita wenyewe zile fixed mindset. Sasa ovyo ovyo tu, yani kuna wakati mtu anawaza maasi tu peke yake, yani anamwaza mwanamke tu au mtoto wa kike anamwaza mwanaume tu ambaye sio halali yake. Tuko pamoja hapo eh? Au unawaza jinsi gani utaenda kuiba, jinsi gani utaenda kufanya maasi. Sasa hizi ni fikra zinakubana huko, upo hivyo tu. Au unamuwazia mtu mambo mabaya mabaya tu na mengineyo. Sasa ukiwa katika hali kama hii basi wewe fanya sema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Na hapo nakupeni nasaha vijana. Fikra potofu huwa zinakuja mara nyingi sana ukiwa unapenda kuwa peke yako kwa muda mrefu, alafu ukaziona fikra zako zile zinakuwa sio sahihi. Fikra yoyote ile inapendeza sana uwe peke yako, utaipata fikra itachangamka. Lakini ukiona fikra zako zimeondoka zinakwenda katika upotofu, ondoka katika ile sehemu uliyokaa, usiendelee kukaa. Ukiona badala ya kuwaza vitu vya maana, vitu vyenye faida, lakini ukaona vitu vya faida wewe uwazi, unawaza mambo mengine ya ajabu ajabu sana, ondoka katika sehemu kama ile, la sivyo utakuja kushangaa unaingia katika balaa ambalo hukulitarajia kwa sababu ya mawazo tu, kwa sababu ya fikra. Lakini unapoondoka ukaenda katika sehemu nyingine, utakuwa umebadilisha mazingira, zile fikra potofu zitafanya nini? Zitaondoka. Lakini wakati unaondoka, hakikisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah rabbi wa natubu ilaika, zitaondoka moja kwa moja. Hii wenyewe katika mfumo huu wanasema, wanaita cognitive restructuring, kwa maana marekebisho ya fikra. Kwa hiyo ukisema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, fikra inafanya nini? Inarekebishika. Unashangaa umekuwa vizuri sana. Kwa hiyo unapata matumaini mapya na unajenga fikra mpya. Lakini vile vile inajenga utulivu wa moyo, utulivu wa ndani wa moyo. Kwa sababu tunajua siku zote tunafahamu na tunaongea hapa na tunayakariri sana maneno haya. Mtu akiwa ni mwingi wa maadili mabovu, mtu wa akhlaki za ajabu ajabu, mara nyingi sana huyu mtu huwa anakosa utulivu wa moyo. Ile amani ya ndani, ile inner peace anaikosa, utulivu wa ndani kabisa anaukosa. Sasa ukiona utulivu umeukosa, basi wewe sema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Jiwekee idadi maalum ya kusema hivyo. Basi hapo utaona mashaallah, yani zile fikra za ajabu ajabu zote zitakuwa zimefanya nini? Zimebubujika. Kwa hiyo angalia, wanasaikolojia wenyewe wanaita kwamba istighfaru ni therapy ya moyo, yani ni tiba ya nini? Ya moyo.
Ukitaka kuutibu moyo wako, basi wewe sema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Ukiona umebeba mawazo na msongo wa mawazo uliokuwa kwa kiwango kikubwa, una hofu kubwa, una wasiwasi wa kupitiliza kiasi, ukiona una depression sio za kawaida, basi wewe hebu kaa pembeni uutibu moyo wako na useme astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Utakuwa mzigo ule umefanya nini? Mzigo ule umeondoa na hisia zitatulia. Kwa tahadhari kwamba hiyo istighfari unayoisema uiamini. Matatizo yanakuja hapo. Kuna baina ya kuimba istighfar, mtu akawa amezoea na amejizoesha kwa kuitamka ile laqlaqatul lisan, anaisema astaghfirullah astaghfirullah mara nyingi sana, lakini yeye kwa upande mwingine wa ndani kabisa imani yake ni finyu sana. Sasa kama imani yako ni finyu sana, basi ujue wallahi huwezi kufaulu. Utasema astaghfirullah milioni 1 na moyo wako hautotulia, hofu uliyokuwa nayo haitoisha, wasiwasi uliokuwa nao hautofanya nini? Hautoisha. Kile unachokiogopa katika maisha yako hakiwezi kufanya nini? Kuna wakati fangine una wasiwasi wa kufeli. Kwa nyinyi wanafunzi, unajikuta una wasiwasi wa kufeli katika mtihani, Lakini wakubwa nao vile vile unakuta kuna wakati wana wasiwasi mkubwa sana wa kufeli katika maisha, ana hofu nzito sana kwamba nitafeli. Kuna mwingine ana hofu kubwa sana pengine nitapokonywa madaraka yangu. Sasa huyu dawa yake ni moja tu, sema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Kwa nini nakuwa na mawazo kama haya? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini uwaze kitu ambacho bado hakijatokea? Kwa nini uwe na wasiwasi kitu ambacho haukioni? Hakipo yani. Ni mawazo yako na fikra zako na dhana zako. Kwa hiyo sasa zile dhana zako ni makosa kwako. Usifikirie mambo mabaya siku zote. Usifikirie jambo baya kabla halijatokea. Jiweke tu na tahadhari, lakini ni vibaya sana. Na hata kuna siku nilishawahi kuongea hapa nikasema kwamba wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatupeleka sisi kutokana na zile fikra zetu. Mwenyezi Mungu anatupeleka sisi kutokana na mawazo tunayoyawaza. Mwenyezi Mungu anaweza akatutia kwenye mtihani kwa ile hofu na balaa ambalo tunaliogopa sisi. Balaa halijatokea, mtihani haujatokea. Kwa nini unauogopa? Haumwamini Mwenyezi Mungu wewe? Haumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini uogope? Kwa hiyo inakuwa ni aina fulani ya dhambi umeifanya. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Useme astaghfirullah, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Utaona imetulia. Tuko wote pamoja hapo? Ama ni zipi faida za istighfar? Ni zipi faida za istighfar? Istighfar ina faida nyingi sana, lakini mimi nimekunukilieni karibu takriban faida tano tu, ambazo faida hizo tunazipata kwenye ile ile aya ambayo sisi tumeanza nayo, tukizichambua moja baada ya nyingine. Ya kwanza tunaposoma aya hii, faqultu astaghfirullaha innahu kana faqultu astaghfirullaha rabbakum innahu kana ghaffara. Hapa neno hili innahu kana ghaffara, yani huyu ni Nabii Allah Nuh alayhi salam. Nabii Allah Nuh alayhi salam ndio aliyokuwa akiwaambia wale kaumi yake, umma wake, akiwaambia jamani, hebu muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiyo mwenye kusamehe. Yani kwa maana hii yeye ndiyo mwenye kupunguza hayo madhambi mliyokuwa nayo, hayo matatizo mliyokuwa nayo. Kwa hiyo innahu kana ghaffara, hapa panapatikana msamaha. Kwa maana gani? Unakuwa umeutua mzigo. Tumesema dhambi ni nini? Dhambi ni mzigo. Ukiwa umebeba dhambi, utajikuta unajilaumu ovyo ovyo, utajikuta unajiona una hatia, utakuta unastukia, utajikuta unaumia kila wakati, una mawazo fulani. Nyinyi si mshawahi kufanya dhambi? Hata vidhambi vidogo vidogo. Umeiba shilingi 200 nyumbani mathalan, ukitoka ni namna gani utakuwa na wasiwasi? Au mtu amezini, Yule aliyezini, angalia namna gani anavyokuwa na wasiwasi. Labda lile lililokubuhu lile lilokuwepo konki, sijui tumuite nani. Kuna mijitu ambayo imezidi katika maisha mpaka ile tabia imekuwa ni mazoea kwake, halioni ya chochote. Ukimtendea mwenzako uovu, ukimfanyia mwenzako ubaya, akishaondoka pale labda analia umempiga bila ya kutarajia. Lakini hebu niambie wewe, utakuwa unajilaumu vipi? Utakuwa unajihisi vipi? Unajihisi mwenye hatia sana, unajua nimemkosea yule, unaumia. Lakini hayo ni mambo ya ndani sana, ni mambo ya kihisia zaidi. Sasa unapoomba msamaha, Mwenyezi Mungu anaondoa ule mzigo ambao unao. Wewe sema tu astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, utaona ule mzigo umefanya nini? Umetulia. Lakini kwa sharti tumkumbuke Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, namna gani ametuambia urudishe haki za watu. Kwa maana gani? Usiseme astaghfirullah peke yake. Kwanza nenda kamtafute mwenyewe, mwambie ndugu yangu, pale nilikupiga kwa bahati mbaya, naomba unisamehe. Ndugu yangu, pale nilichukua 200 yako, naomba ufanye nini? Unisamehe, na 200 yako ni hii, ni hii hapa. Ndugu yangu, pale mimi nilikuudhi, nilikusemea maneno sio mazuri, naomba unisamehe. Alafu sema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Lakini utakaposema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, alafu yule mwenyewe amekwenda analia, umechukua 200 yake, umekula, umeshiba, alafu simama hata saa 8 za usiku, simama swali, sema istighfaru milioni 100, Mwenyezi Mungu hatakusamehe mpaka uhakikishe umemrudishia yule, umeenda kumuomba msamaha mwenyewe. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe wewe wakati yule kule bado analia ameumia. Hilo lazima ulitambue. Hawezi kukusamehe wewe wakati mwenzako bado anafanya nini? Ana maumivu makali sana. Pengine ulimdhulumu, pengine ulimfanyia ubaya wa aina, ulimsemea maneno ukamdhalilisha mbele za watu, ukamhaibisha mbele za watu, ukamtengenezea mazingira magumu mbele za watu. Yeye akatoka analia, akatoka ameumia, akatoka amesononeka. Umeona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu uadilifu wake hawezi wewe kwa kusema tu astaghfirullah alafu akakusamehe. Hawezi kukusamehe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu akikusamehe wewe maana yake kamdhulumu yule, na hiyo sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mustahil, haiwezekani. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kila mwanadamu atamlipa kile anachostahiki. Kila mwanadamu atalipwa kile anachostahiki. Ukifanya kidogo utalipwa kidogo, ukifanya kikubwa utalipwa kikubwa. Kwa hiyo angalia maneno haya mazito, maneno makubwa haya kuhusiana na swala zima la nini? Istighfar. Innahu kana ghaffara, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni nani? Ni mwenye kusamehe, ni mwingi wa kusamehe, lakini kwa sharti zake. Ala kuli hal, hilo ni moja. Lakini pili, tukiangalia aya, Mwenyezi Mungu amesema katika aya ile, yursilu samaa alaikum midrara, yursilu samaa alaikum midrara. Hii ni faida ya pili, yani kwa maana riziki na baraka zinapatikana. Yani kwa maana gani? Kwa maana kwamba kufunguka kwa neema mbalimbali, ikiwepo mvua, ardhi kumea, baraka mbalimbali zinapatikana kwa sababu tu ya kufanya nini? Ya kuomba maghfira. Ukiomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaolima, wale ambao wako katika kilimo, wale wanaosoma, nyinyi wanafunzi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango yake, anakuwekeeni kila kitu, kwa sababu dhambi, mfahamu kwamba dhambi vile vile ni nini? Ni kikwazo kikubwa sana, na madhambi mengi huwa mara nyingi tunayafanya wakati mwingine bila ya kufahamu. Utakuta tu hatujui sisi kama tumefanya dhambi wakati huu. Sasa kama hatujui tumefanya dhambi, wewe lazimikana sana na istighfar. Inaweza kuwa kuna kosa ulilifanya lakini hukufahamu kama ulifanya kosa. Na ndio maana utakuta kwamba Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam ni maasum, alikuwa hana dhambi, lakini angalia dua aliyomfundisha na yeye mwenyewe alikuwa akiiomba, akamfundisha Kumail bin Ziyad. Katika maneno katika dua ile anasema nini? Anasema Allahumma ghfir li dhunuba allati tunzilu an-niqam. Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru an-ni'ma. E Mwenyezi Mungu, naomba unifungulie madhambi ambayo yanaweza kusababisha matatizo yakaniletea shida, changamoto nyingi katika maisha. Lakini Mwenyezi Mungu nisamehe yale madhambi ambayo yanafanya nini? Yanaweza hata neema, pengine mimi niko katika neema fulani, nipo katika ngazi fulani, nipo katika level fulani ya kimaisha nzuri na utajiri fulani, Mwenyezi Mungu ukaibadilisha ile neema ikawa ni shida tena, ikawa ni nakama. Huyu ni Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Katika dua Kumaili, mkiisoma mkiangalia vizuri, utakuta maneno haya yanatuashiria habari hizi kwamba kumbe dhambi ukimwomba Mwenyezi Mungu maghfira, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Lakini dhambi hilo hilo usipomwomba Mwenyezi Mungu msamaha, basi linakuwa ni mzigo na kwako linaziba neema, linaziba matatizo. Ala kulli hal, hiyo ni sehemu ya pili ya faida. Lakini faida ya tatu, mali na watoto. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu anakupeni mali pamoja na nini? Na watoto. Yani kwa kile kitendo cha kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, Mwenyezi Mungu anatoa mali na watoto. Katika maisha tunafahamu sisi wakubwa zaidi ndio tunafahamu hilo, nyinyi bado vijana eh? Lakini hata nyinyi vijana fikra hiyo na fitra hiyo, yani yale maandalizi hayo mnayo. Unaweza kukuta hata mtoto kijana mdogo kama anatamani kwamba inshallah na mimi Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuwa na mali, nitakuwa na watoto, nitapata watoto, nitaoa mke, nitapata watoto. Yani ni vitu fitria, ni vitu ambavyo vipo ndani ya nafsi zetu, Mwenyezi Mungu katuumba hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba vitu hivi tukitaka viongezeke na tukitaka tuvipate na tukitaka Mwenyezi Mungu afungue milango tuweze kuwa ni miongoni mwa wale waliofanikiwa mali na wakafanikiwa watoto, ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu maghfira kila wakati, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Lakini vile vile hata watoto wema inabidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, kwa sababu kuna wakati mwingine tunaweza tukajisahau tukala vitu vya haramu bila kujijua. Na leo katika dunia hii vitu vinaishi, vitu vingi sana vipo ni mashbuhan, yani ni vitu ambavyo vinashabihishwa. Yani unaweza ukakuta wewe umekwenda kununua kitu, lakini kile kitu si kitu cha halali, ni kitu cha wizi. Hii ndio wanaita kitu kina shubha hiki. Sasa wewe utakula haujui, lakini vile vile ni wajibu wako ukiseme kwamba useme astaghfirullah rabbi wa atubu ilaika, ubaki katika position ya kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kujua hivi vyakula tunavyokula hivi huwa vina athari kubwa sana katika familia, vina athari kubwa sana kwa watoto, vina athari kubwa sana katika miili yetu wenyewe binafsi. Inaweza ikaenda kuharibu hii miili ambayo tuliyokuwa nayo. Salu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Naam, ala kulli hal. Lakini faida ya nne ni ipi? Faida ya nne ni ipi? Faida ya nne ni maisha mazuri. Maisha mazuri ambayo aya, kipande cha aya kinasema wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu anawapeni maisha mazuri, yani atawafungulieni maisha mazuri ya duniani pamoja na maisha mazuri ya akhera. Mtakuwa na neema, mtakuwa na maisha yaliyopendeza, maisha yenye mafanikio, maisha yenye ufaulu. Lakini ya tano na ya mwisho ambayo ni faida mojawapo ni njia ya kutoka kwenye matatizo. Yaani istighfar ni moja ya kutoka katika nini? Matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nje ya aya hizo ambazo tulikuwa tukizisoma anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mtu yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamjalia njia ya kutoka katika matatizo yale au matatizo ambayo ameyabeba, shida ambazo amezipata, ufakiri ambao ameubeba. Utashangaa Mwenyezi Mungu anamjalia. Umeona eh? Sasa istighfar ni moja katika miongoni mwa ibada za wacha Mungu. Amirul Mu'minin ametuambia nini katika hadithi iliyotangulia? Al-istighfaru darajatul illiyin, kwamba istighfar ni miongoni mwa daraja la wacha Mungu, wale watu wa hali ya juu sana katika maisha. Kwa hiyo sasa, ikiwa istighfaru ni hivi na wewe unalazimikana na istighfar, basi ujue moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua njia, kwa sababu istighfar si kwa sababu tu ya watu waliotenda madhambi, bali istighfar ni njia mojawapo ya ibada kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameifungua hata watu wasiokuwa na madhambi wakiomba tu maghfira inakuwa ni sababu ya wao kuweza kufaulu. Ala kuli hal. Lakini maneno mazito na maneno makubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayasema, maneno haya ni mazito sana na kuonyesha ule uhalisia hasa kwamba istighfar ndio inaotoa matatizo. Angalia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haythu la yahtasib. Angalia, haya ndo maneno yanafunga kabisa maneno yote tuliyokuwa tukiongea huko mwanzo, lakini haya yanafunga kabisa. Anasema man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, mtu yoyote yule atakayekuwa analazimikana na istighfar, istighfar ameikamata sawa sawa, ameishika kweli kweli, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjaalia mtu huyu katika kila dhiki aliyokuwa nayo, huyu mtu anatoka katika kila dhiki aliyokuwa nayo, huyu mtu atamaliza, atapambana nayo na changamoto ile itafanya nini? Itakwisha. Wa min kulli hammin faraja, na kila matatizo aliyokuwa nayo basi Mwenyezi Mungu atayapa faraja, matatizo yale yatafunguka, yatakuwa ni mepesi. Warazakahu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku mtu huyu kiasi kwa kwamba yeye mwenyewe hakutarajia kwamba ataruzukiwa neema kama hizo. Angalia, haya ni maneno makubwa mno. Anayetuambia haya maneno haya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ambaye Mwenyezi Mungu anamsifu kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba huyu ni mtume ambaye hasemi kwa matamanio yake, hasemi tu, kwa sababu kusema kwa matamanio yako panaweza kuwa ni dhambi. Hasemi kwa matamanio yake, anatuambia maneno haya ya kutuonyesha kwamba kumbe istighfar ni jambo ambalo linafungua sana, na ndio maana muhimu sana yule aliyelazimikana na swala tano, basi kila wakati ajitahidi aseme istighfar, kila wakati amuombe Mwenyezi Mungu maghfira katika kila kipindi. Lakini vile vile hata katika swala, hivi wewe leo ukiwa unaswali swala tano vizuri madhubuti, ndani ya swala mle kuna istighfari ngapi? Mathalan katika swala sisi tunaambiwa ukisha sujudu sijida moja ya kwanza, ukirudi kukaa kikao, kwa sababu kila rakaa ina sijida ngapi? Ina sijida mbili, si ndio eh? Ukisujudu sijida ya kwanza, ukirudi kukaa kikao, unasema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Sasa niambie wewe, kwa siku umesema istighfaru ngapi? Umesema istighfari ngapi? Ina maana 17 kwa siku. Kweli wewe utakuwa na matatizo? Utakuwa una shida? Mwenyezi Mungu hawezi kuondoa matatizo yako. Ni lazima labda istighfari yako iwe ni istighfari umekwenda msikitini kuswali, unaziswali zile swala, lakini swala zako zile ni swala za riaa, ni za watu kujionyesha tu, au ni swala naogopa shekhe ataniona atanisema, au sisi watu wa hauza huwa tunasema nitapata adhabu, kuna iqabu, kwamba nisipokwenda kuswali tu kuna iqabu, nitajimwa chai au nitajimwa kitu fulani, au naweza hata nikafukuzwa nisipokuwa makini katika swala kama hili.
Ala kule hali. Lakini ni zipi sasa hasara za kuto kufanya nini? Za kuto kuomba istighfar au za kufanya maghfira. Uwe una dhambi au hauna dhambi, kuna hasara kubwa sana. Hasara ya kwanza ni moyo kuwa mgumu. Moyo unakuwa, mwanadamu anapokuwa haombi maghfira mara kwa mara, moyo wake unakuwa ni mgumu sana. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anabeba mizigo kila siku ya Mungu. Tumesema hapa maneno kwamba dhambi ni mzigo umeubeba. Sasa kila siku we unabeba mizigo tu, inaongezeka, inapanda, inapanda, inapanda. Lazima utakuwa na kaswatul qalb. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unawaudhi sana watu, ni mshari sana, unawafanyia watu khiana, unawafanyia watu chuki, unawadhulumu sana watu, alafu dhulma zako na chuki zako na khiana zako kila siku zikawa zinaendelea, mwisho wake unafikia unakuwa na ule moyo ambao ni mgumu sana. Kaswatul qalb, unakuwa ni moyo mgumu sana kiasi kwamba inakuwa tena ni mazoea. Inakuwa ni nini? Ni mazoea. Na ndio maana watu hawa ni hatari sana, watu hatari sana. Simeshawahi kuwaona watu wale ambao anaweza akakufanyia ubaya lakini yeye hahisi chochote na anacheka tu, anaona kitu cha kawaida. Anakufanyia ubaya lakini haoni kama amekufanyia ubaya, anaona yuko sahihi tu, yuko sawa tu, hahisi chochote. Kuna watu ambao hajali chochote. Kuna mtu ambaye hakuonei huruma chochote. Huyu mtu ni miongoni mwa wale watu ambao wamelimbikiza madhambi mengi kiasi kwa kwamba madhambi yale sasa yamewajalia wamekuwa na moyo. Yaani wenyewe kwa lugha ya kitaalamu za kimaadili na kiakhlaq wanasema anakuwa mtu anafikia daraja anakuwa ana adamu shuuri bil atifa wal ihtimam wal mahabba wal shafaqa ala al akharin. Hiyo ndo kaswatul qalb. Anafikia mtu anakuwa hana hisia za upendo, hana hisia za kujali, hana hisia za kuona huruma kwa wengineo, hana hisia yani hata kidogo ya kuweza kusema kwamba mwenzangu nimemkanyaga kidogo, huyu kaumia, mbona kapiga kelele namna hiyo? Au mwenzangu huyu nikimfanyia hiki, nikimfanyia uzushi huu, nikimtengenezea mazingira haya, huyu ataumia sana. Yeye hahisi, anaona kawaida tu. Bali atakapokuona wakati ule unadhalilika, utamuona anacheka sana, anafurahi kimoyomoyo, au mwingine akacheka dhahiri kabisa, au akiwa amekaa peke yake anajisikia burudani sana. Hawa watu wapo katika maisha yetu, hawa watu wapo katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Ala kuli hali, sasa hii ni hatari kubwa sana. Kama mtu utakosa kufanya istighfar, maana yake mzigo wako bado unao na unazidi kulimbikiza ile mizigo yao. Lakini vile vile unakosa mwenyewe utulivu wa moyo. Yaani siku ambapo wewe ukishakuwa hauna kuomba msamaha kwa hata kama hujafanya dhambi, sikwambii wewe umefanya dhambi, lakini hata kama hujafanya dhambi unakosa utulivu wa moyo. Utulivu wa moyo unakosa sana, kwa sababu inafikia tena tabia ya ushari, tabia ya ugomvi, tabia ya wizi, tabia ya uzinzi, nenda mpaka mwisho, tabia zile za maadili mabovu imekuwa ni sehemu yako. Usipofanya lile kosa, usipofanya lile dhambi, huna amani mpaka ulifanye, ndio unasikia moyo wako umefanya nini? Umetulia. Na ukilikosa unaumia kweli kweli. Hiyo ndo maana yake. Kuna watu hawana amani kama hajafanya zinaa. Kuna watu hawana amani kama hajamfanyia mtu ubaya. Kuna watu hawana amani kama hajamsengenya mtu. Kuna watu hawana amani kama hajamhusudu mtu. Hana amani, lazima amhusudu mtu, ni lazima. Na asipomhusudu, yani utamuona, au akamkuta yule ambaye anamhusudu bado yupo amesimama na anaendelea na maisha yake. Angalia yeye anavyopata tabu kule, angalia yeye anavyopata shida. Si anamuona yule anayemhusudu bana anakwenda, anaenda tu, anapiga hatua zake, japokuwa zile hatua zake kama kinyonga, lakini anakwenda hivyo hivyo. Lakini utamuona anafanya nini? Huyu anapata shida sana, kwa sababu amebeba ndani ya moyo wake chuki sio ya kawaida, amebeba ubaya usio wa kawaida, imeshakuwa ni sehemu ya maisha yake. Ala kuli hali. Lakini vile vile stress zinaongezeka, Yaani ule msongo wa mawazo unaongezeka, hususan ukiwa umefanya madhambi. Ukiwa umefanya madhambi, wallahi alazim, utajikuta msongo wa mawazo unazidi kuwa mkubwa, na hususan ukiwa bado haujakuwa ni addicted wa maasi, yani yule mtu aliyobobea katika yale maasi. Akiwa hajabobea utamkuta ana mawazo sana, hofu zinamjaa, wasiwasi unamjaa, kwa sababu sio tabia yake, ametoka nje ya uhalisia wake. Kwa hiyo utamuona kila wakati anapata shida. Lakini vile vile hatia inaongezeka, utajikuta ni mtu mwenye hatia sana. Hatia inaumiza. Ya unajikuta kwamba wewe ndio mtu mwenye madhambi, wewe ndio mwenye kulaumiwa, wewe ndio mwenye matatizo. Lakini vile vile wanasema riziki huwa zinapotea, kama tulivyoona Mwenyezi Mungu anasema yursilu samau alaikum midrara. Ukiomba maghfira, Mwenyezi Mungu anatuma zile anatuma neema zake na baraka zake kwako wewe. Lakini utakapokosa kufanya hivyo utajikuta umefanya nini? Neema zile zinafanyaje? Zinapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika swala kama hili la madhambi, anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, hakuna dhambi lolote, hakuna msiba wowote unaowakuteni nyinyi, matatizo yoyote yanayowakuteni nyinyi, hatia unazojiona uko nazo katika nafsi yako, kukosa utulivu katika nafsi yako, zile depression ambazo zipo kwenye nafsi yako, stress na anxiety ambazo zimejaa kwenye nafsi yako, zote hizi zinasababishwa na nini? Zinasababishwa na mikono yenu, machumo ya mikono yenu wenyewe. Ni wewe mwenyewe ndio unajisababishia. Ule ubaya utakaofanya ndio utakaoakisi kwako. Yale matatizo utakayoyafanya na yale madhambi utakayoyatenda ndio yanayokuja kufanya nini? Kuakisi kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kujiepusha na madhambi. Ni muhimu sana kuwa katika position ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hata kama hatujafanya hayo maasi yenyewe, lakini tudumishe sana katika kufanyaje? Katika kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe huu wa leo ambao unahitima darasa yangu leo, kwamba eleweni ya kwamba wanafunzi pamoja na wakubwa wote ambao wanatufuatilia na wanatuangalia kwamba istighfari haipo kwa ajili ya watenda dhambi tu peke yake, bali istighfari hata kwa watu watukufu, hata kwa watu waliokuwa na daraja kubwa, hata watu waliofikia daraja la uchamungu. Hawa watu wote huwa wanapata ufaulu wa maisha kwa sababu tu ya kuomba Mwenyezi Mungu maghfira. Maghfira peke yake ndiyo yanamfaulisha mwanadamu katika maisha yake. Lakini eleweni kwamba tiba ya moyo ni nini? Ni maghfira. Lazima ulifahamu hilo. Ukitaka kuutibu moyo wako, muombe sana Mwenyezi Mungu maghfira. Lakini ufunguo wa mafanikio ni nini? Ni maghfira. Lakini njia ya kujikurubisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue ni nini? Ni kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira. Ila huna aqulu lakum afwan minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.